الله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل وعلا، فقد فاز المتقون. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi cha umma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufaulu kutawadhibitikia wale ambao watamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana, Allahumma zidna 'ilman wa imanan wa hudan wa tuqa ya rabbil alamin. Tunaendelea na darasa letu ambalo litakuwa kila wiki kwenye siku ya Jumanne insha Allah, na tulikuwa katika vile vinavyosomwa katika swala kwa maana ya suratul Fatiha na ma tayassara min alquran, hasa kinachosoma katika swala tuliona kunako suratul Fatiha na tukapata maamum anaisoma au haisomi, lakini kiufupi tuliona kwamba suratul Fatiha inasomwa na imam na munfarid, kwa maana ya yule ambaye anaswali peke yake, na tukaona anaisoma maamum suratul Fatiha katika sala za siria, lakini sala za jaharia ndio tukaona kulikuwa na khilafu. Wapo waliosema kwamba ataisoma suratul Fatiha kama ahlul hadith, na jumhurul ulama wakasema ataisoma suratul Fatiha maamum katika sehemu katika swala iwe ni za jaharia, lakini katika rakaa za siria ataisoma. Ama jaharia kama salatu maghrib raka mbili hatoisoma, hatatosheka na qiraa cha imam, na ataisoma katika rakaa ya mwisho ya siri. Hiyo ndiyo jumhuri ulama. Kama watu wa hadithi hao wamepitisha ataisoma maamum kwa swala zote, iwe ni siria iwe ni jaharia. Akimaliza kuisoma imam, basi maamum kwa kauli ya watu wa hadithi kwamba ataisoma suratul Fatiha. Baada ya hapo atanyamaza kwa ajili ya kutekeleza kauli ya Allah tabaraka wa taala, wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Sasa tunaendelea na hadithi al-khamis wa tis'un, hadithi ya 95 ambayo imepokelewa au imesimuliwa na Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi rak'atayn al-awwaliyayn min salati dhuhr bi fatihati al-kitab. Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu anasimulia hadithi kwa kusema kwamba ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi rak'atayn al-awwaliyayn, Ilikuwa anasoma katika raka mbili za mwanzo min salati dhuhur, katika sala ya dhuhuri, bifatihati alkitab, yani suratul Fatiha, wa surataini yutawilu fil ula wa yuqassiru fi thaniya, na sura mbili yutawilu fil ula, yani sura mbili kwa maana ya raka mbili za mwanzo anasoma suratul Fatiha, lakini anaongeza na sura mbili. Lakini ilikuwa yutawilu fil ula wa yuqassiru fi thaniya, anarefusha katika sura hizo mbili, anarefusha rakaa ya kwanza na anaifupisha rakaa ya pili. Yaani katika rakaa mbili za mwanzo anasoma suratul Fatiha, lakini anafatisha ma tayassara min alquran, kile ambacho amekihifadhi Muislamu katika Qur'an. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirefusha rakaa ya kwanza na akiifupisha, yani manake akipunguza kulinganisha na rakaa ya kwanza rakaa ya pili. Wayusmi'na al-aya ahyana, wayusmi'na al-aya ahyana, wakati mwingine ilikuwa katika raka hizo mbili anatusikilizisha aya. Manake kuna baadhi ya aya sio kwa kila siku, lakini kuna wakati ilikuwa anatamka aya tunazisikia. Manake unaweza kusikia kwamba katika rakaa ya kwanza katika rakaa ya kwanza katika salatu dhuhuri amesoma suratu Duha. Manake alikuwa anawasikilizisha ima aya au aya mbili tatu katika sura, yani anazisoma kwa sauti. Manake anasoma bismillahi, pengine akaizisha wadduha wallayli idha saja ma wadaka wa hakadha, wallayli idha saja ma wadaka. Kwa hiyo ilikuwa ana ahyana, sio kila siku, lakini kuna wakati alikuwa anawasikilizisha baadhi ya aya katika swala ya dhuhuri na swala ya alasiri kama tutakavyokuja kuona. Wa kana yaqra'u fil asri bi fatihati alkitabi, na alikuwa anasoma katika swala ya alasiri suratul Fatiha, na bi fatihati alkitabi suratul Fatiha, wa surataini yutawwil fil ula, na sura mbili anarefusha ya kwanza, wa yuqassiru fi thaniya, na anaipunguza ya pili. Wa fi rak'atayn al-ukhrayayn, na katika raka mbili za mwisho bi ummi alkitab, alikuwa anatosheka na kusoma suratul Fatiha peke yake. Ummi alkitab, suratul Fatiha inaitwa ummi alkitab, ni mama wa kitabu, au bi fatihatil kitab, ufunguzi wa kitabu, au suratul Fatiha. Kwa hiyo yote ni majina ambayo yanatumika katika suratul Fatiha. Kwa hiyo katika raka mbili za mwisho anatosheka bi ummi alkitab, kwa maana ya suratul Fatiha peke yake. Wa kana yutawilu fi rak'ati al-ula fi salati subhi, lakini alikuwa anarefusha raka ya kwanza katika salatu subhi, wa yuqassiru fi thaniya, na anapunguza katika raka ya pili. Manake anarefusha raka ya kwanza na anapunguza katika raka ya pili. Hizo ni swala tatu tulizoziona, ikionyesha kwamba raka ya kwanza inarefuka, lakini ya pili itashuka kidogo. Wa hakadha. Maana al-ijmali, kana nabii sallallahu alaihi wasallam yura'i fi salatihi al-maslahata al-amma lilmuslimina, lidhan kana min 'adatihi an yaqra ba'da surati al-Fatihati rak'atayn al-ukhrayayn Na anasema ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anachunga maslahi katika swala al-amma ya kiujumla, lilmusallina, yanayohusiana na wanaoswali, yani wale wanaoswali ilikuwa anachunga maslahi yao, kwa maana katika kuswali kama tulivyoona kwamba anairefusha raka ya kwanza, makusudio ni kwamba ipatikane jamaa kubwa, kwa sababu sisi kama tunavyofahamu kwamba kadiri swala inavyokuwa na jamaa kubwa ndivyo inavyokuwa na ubora. Kwa hiyo unapokuwa ni imam unachunga maslahi ya ama, kwa maana ya kwamba wengi wapate jamaa. Kwa hiyo raka ya kwanza utairefusha kwa maslahi hayo, pengine kuna anayemalizia kutawaza, kuna mwingine kachelewa kidogo. Kwa hiyo hakadha anaweza akaidiriki angalau rakaa, au hata asidiriki rakaa, anaweza akaidiriki swala, kwa sababu umerefusha kidogo katika rakaa ya kwanza. Bali ndio imekuja kwamba wanazuoni anasema inafaa yafaa imamu kuwasubiri watu pale anaposikia zile nyayo zao mpaka zile harakati zile za kuingia katika safu zikatike. Anapokuwa amerukuu asitoke katika rukuu maadamu anasikia kuna watu wanakuja mbio kuingia kwenye nini, kwenye safu, mpaka pale atakapotulizana akasikia kwamba hakuna mtu sasa anayekimbizana kuingia katika safu, ananyanyuka kutoka kwenye rukuu. Hii yote ni nini? Ni kuchunga maslahi la amma, kwa maana ya kuwafanya wengi waidiriki jamaa, lakini vile vile na ujira uzidi kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo anaposikia ile yani zile kelele za pengine za nyayo au za mfano makanzo, kwa sasa lazima utasikia kuna watu wanafanya haraka kuingia katika swala. Sasa anasubiria, kisha ile hali ikitulizana ananyanyuka kutoka katika rukuu. Hii yote ni katika kuchunga maslahi ya wanaoswali. Lidhan kana min adatihi an yaqra ba'da surati al-Fatiha ghayriha min al-Quran min rak'atayn al-awwaliyayn min surati adh-dhuhr wal-'asr likauni an-nas fi awwal al-ibada anshat. Lakini vile vile anasema miongoni mwa hikma za kurefusha raka ya kwanza, mwanzo mwa ibada watu wanakuwa wana nashati, ana hamu, yani hajachoka, manake ana raghba na mapenzi na swala, ana uchangamfu katika mwili katika jambo hilo la kuswali. Sasa pale ambapo mtu ana nashati, kwa hiyo anaweza wa kuvuta muda kidogo. Na anasema wa fi rak'atayn al-ukhrayayn yaqtasir ala al-Fatiha, na katika raka mbili za mwisho anatosheka na suratul Fatiha, khashiyata at-ta'mu wal milal min al-musallin, kwa kuhofia ule kuchoka, kwa sababu zile raka mbili za mwisho zimekuwa kwamba tunaishia suratul Fatiha. Lengo na makusudio ni kuhofia kwamba kuchoka kwa wanaoswali, kwa sababu mwanzo walikuwa na nashat, wana uchangamfu, sasa wameanza kupunguza nashat. Kwa hiyo unapunguza na wewe ule yani swala imepunguza urefu wa rakaa, kwa maana inatosheka na suratul Fatiha peke yake, kwa kuhofia kule kuchoka kwa watu. Na anasema lihadhihi alhikma, na ilikuwa ni kwa hikma hiyo. Wa aidan liyudrika almutakhallifuna kullu salat, lakini hikma nyingine ni ili hao waliokosa, wale ambao wamekosa rakaa pengine watapata kitu kingine, au waliochelewa waweze kufanyaje, kuwahi swala yote kwa ujumla, maanake kuidiriki. Aliyechelewa maanake katika kuchelewesha rakaa ya kwanza, wengi wataidiriki swala ya jamaa. Kaan yutila rak'ati al-ula ala thania, kama vile kurefusha raka ya kwanza kwa rakaa ya pili, ukairefusha raka ya kwanza kuliko raka ya pili.
Fi kayfiyati alqiraati wa kimiyatiha, kwamba hapa kumechungwa masala makubwa kwamba kwanza raka za mwisho hazirefuki, yani hata kama ni kwenye rukuu, rukuu ya raka mbili za mwanzo lazima iwe tofauti na rukuu ya raka za mbili za mwisho. Raka mbili za mwisho kuna uharaka kidogo, yani kama ulikuwa umekaa pengine dakika mbili tuseme, au dakika moja na nusu, maanake katika raka mbili za mwisho itakuwa ni kama dakika moja. Hapo ni mfano tu, lakini sidhani kama dakika labda inafika, lakini pengine kama ni sekunde kadhaa hizi za raka za mwisho zitakuwa zinapungua pungua. Lakini anasema wakimiatia na zile sura zinazosoma zimepungua baada ya kusoma Al-Fatiha wa ma tayassara min al-Quran, ile wingi wa sura zinazosomwa zimepungua, kwa maana imetosheka na suratul Fatiha peke yake baada ya kuongeza sura nyingine katika rakaa zile za mbili za mwanzo. Kwa kuna hikma kubwa ya namna hiyo. Wa inna waraa hadha at-tashri' al-hakim min al-asrar wal-hikam wal-masalih ma yaj'alu al-mu'min yatma'in. Lakini anasema nyuma ya hikma, nyuma ya sheria ya Kiislamu kuna hikma nyingi na siri nyingi ambazo zinakuwa ni maslahi kwa muumini na anapata kutulizana kwa hikma hizo zilizokuwa kwenye swala. Walkhudui wa taa, lakini anyenyekea na utiifu li ahkami llahi taala hiya almaqsad alasma min alibada, lakini kunyenyekea hukum na sheria za Allah tabaraka wa taala, haya ndiyo malengo makubwa kwa waja wa Allah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yafalu dhalika aidan fi salati subh, lakini alikuwa akifanya hivyo sallallahu alaihi wasallam katika sala ya subhi. Fayutilu qira'ata salati fi rak'ati al-ula ala thaniya, lakini anarefusha qiraa cha rakaa ya kwanza juu ya rakaa ya pili. Wa kanat qira'atuhu fi dhuhri wal asri sirran, na ilikuwa kisomo chake katika swala ya dhuhuri na asri ni kwa siri. Illa annahu qad yujhiru ba'd al-ayat, isipokuwa alikuwa anaweza kudhihirisha baadhi ya aya ahyanan, kama tulivyoashiria hapo mwanzo. Yuallimu annahu yaqra fayuqtadu bihi, ili aweze kuwafahamisha kwamba anasoma hivyo waweze kumuiga katika swala yake. Awafahamishe wale walioko nyuma yake kwamba hivi si kwamba amenyamaza kimya, kuna vitu anavyovisoma ili waweze kuiga swala yake wakiwa wanaswali swala zao. Ma yukhadhu min alhadith min alahkam, zile miongoni mwa faida zinazopatikana katika hadithi hii, mashru'iyatu alqira'ati ba'da al-Fatiha fi rak'atayn al-awwaliyin, anasema ni kuwekewa sheria kusoma suratul Fatiha katika raka mbili za mwanzo, min salati dhuhur wal asri, katika sala ya dhuhuri na sala ya asri. اثنين، استحباب الاقتصار على الفاتحة في الركعتين الأخريين منهما، anasema ni kule kupendeza kuzifupisha raka mbili za mwisho katika swala mbili hizi, dhuhuri na asri, kuzifanya ni fupi. Tatwili rak'ati alula ala thania, lakini katika faida nyingine ni kurefuka kwa rakaa ya kwanza juu ya rakaa ya pili, min salati dhuhuri wal asr, katika swala ya dhuhuri na swala ya asr. Arbaa, istihbab al-israri bihatain salatain, lakini kule kupendeza kuzithirisha swala hizi mbili, dhuhuri na asr. Khamis, jawaz al-jahri bibadhi al-ayat, kujuzu kudhihirisha baadhi ya aya, wa khasatan liqasdi at-ta'lim, na hii ni hasa hasa ukikusudia kuwaelimisha watu, Kwamba kuna kitu unachokisoma. Alikuwa akifanya hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ahyanan, yani kwa mara moja moja. Sadis, istihbab tatwil ar-rak'ati al-ula ala ath-thaniya min salati as-subh, lakini kupendeza kurefusha rakaa ya kwanza katika salatu subhi juu ya rakaa ya pili, na hii hasa katika salatu subhi naona ni istihbab ambayo ni akid zaidi kuliko sala nyingine, kwa sababu salatu subhi ni raka mbili peke yake. Kwa hiyo raka ya kwanza ukirefusha zaidi kuliko raka ya pili, kuna maslahi ya wengi kudiriki jamaa, na jamaa ya salatu subhi ina hadhi kubwa zaidi kuliko jamaa nyingine kama watu wanavyofahamu au kama tutakavyokuja kuona huko mbele ya safari. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, alwajhu athani annahu yustahabbu tatwil alqira'ati fi ar-rak'ati al-ula qasdan. Anasema Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, Shafi'i wa madhhabi ya Kishafi'i, anasema miongoni mwa faida katika hadithi hii ni kwamba yustahabu tatwil alqira'ati fi rak'ati al-ula, inapendeza kurefusha kiraa kisoma katika raka ya kwanza qasdan, yani kwa maksudi, na wala sio sahwan, qasdan, kwa maksudi. Anasema hadha mukhtar, yani hii ni katika rai na kilichochaguliwa na wanawazuoni, kwa sababu Imamu Nawawi mara nyingi amehusika kwa kiasi kikubwa kunukuu ijma'i ya watu ya wanawazuoni, kwa sababu kipindi chake kilikuwa ni kipindi cha kilichopata maendeleo makubwa katika nyanja ya elimu. Kwa hiyo ijma'i nyingi sana amezipokea Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na ajmaa ulama fi kadha, wanazuoni wamekusanyika, wamekubaliana katika jambo hili, katika jambo hili, na hapa anasema wa hadha huwa al-mukhtar, na hiki ndicho kilichochaguliwa. Maana waweza yapendeza kurefusha raka ya kwanza, sio sahwan, yani kwa kusahau, bali ni qasdan, kwa kukusudia hivyo. Alhadithi thalith wa tis'un, hadithi sasa ya 96, anaisimulia عن جابر بن مطعم رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور. Jabir bin Mut'im radhiyallahu anhu anasema amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqra fi al-maghrib, anasoma katika sala ya magharibi bituri, suratu at-Tur. Hii ni ndefu inafahamika. والمعنى الإجمالي العادة في صلاة النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يطيل القراءة في صلاة الصبح. Ada inafahamika kwamba ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anarefusha kisomo katika sala ya subhi, wa yuqassiruha fil maghrib, na anaipunguza katika sala ya maghrib. Sala ya maghrib inabidi ziwe ni swala, yani zile sura fupi, lakini anasema ilikuwa anakhalifu ada hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ahyana, ni kwa maana anaweza akafanya hivyo kama ataona kuna maslahi ya siku hiyo. Mathalan inaweza kuwa ni maghrib, ni kweli adatan, yani kikawaida ni kwamba ni sura fupi fupi, lakini imamu anaweza akawa na maslahi ya kurefusha kidogo kulingana pengine na jambo. Inawezekana kulikuwepo labda na hafla, watu kidogo bado wanatiatia udhu, au kuna namna fulani, au kuna mambo yanaandaliwa huko, anasubiri subiri, labda mfano kuna watu wanataka kufunga ndoa, karefusha kidogo kwa ajili ya kusubiri subiri watu waweze kufika katika swafu. Yani almuhimu anaweza akaangalia maslaha ahyana kwa mara moja moja, sio lawama kwa imamu, labda kama itakuwa ni ada yake kufanya hivyo, lakini kama ni mara moja moja kurefusha kusoma sura ndefu katika swala ya magharib, la haraja alayhi, hii haina tatizo kwake. Na hapa tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma suratul Maghrib, aliswali swala ya magharib kwa kusoma suratul Tur.
Wayuqassiruha fi al-maghrib wa yatawassatu fi ghayrihima min as-salawat al-khams, na ada ilikuwa ni kupunguza na kuwa kati na kati katika sala nyingine. Walakinahu qad yatruku al-ada, lakini ilikuwa kuna muda mwingine anaiacha ada. Fayuqassir ma haqqihi at-tatwil, alikuwa anapunguza ile ambayo ilikuwa ina haki ya kurefushwa, libayani jawaz, lakini hii ilikuwa ni kubainisha watu kwamba yajuzu dhalika, yafaa kurefusha katika sala ya magharibi, japo ada inaonyesha kwamba ni vizuri zaidi kusoma sura fupi fupi, lakini pale kunapokuwa na haja yafaa kufanya hivyo. Wale aghrad ukhra, alikuwa akifanya hivyo kwa ajili ya kubainisha kwamba ni jawazi, lakini na malengo mengine, kama fi hadha alhadith min annahu qaraa fi salati almaghrib bi surati Tur wa hiya min tawal almufassal, na hii ni moja ya sura ambazo ni ndefu, lakini alisoma maghrib. Ma yukhadhu min alhadith anna almashru' huwa aljahr fi salati almaghrib, ama jambo ambalo liko kisheria ni kuiweka wazi swala ya magharib, manake kuisoma kwa sauti, kuiswali kwa sauti, ile qiraa kuwa ni kwa sauti. Lakini tulishasema kwamba ni sunna kuswali swala ya magharibi kwa sauti, na kama mtu amechelewa yuko peke yake, basi itapendeza kuswali kwa sauti. Lakini kama kuna watu, mfano kwenye msikiti kama huu mathalan, mtu kachelewa, basi ni vizuri kuiacha sunna ya kusoma kwa sauti, akasoma kwa kawaida, yani kwa siri, na swala ya magharibi inakuwa imesehi. Kwa hiyo kuna watu wengine pengine anahisi asiposoma kwa sauti inawezekana amekosea labda nguzo au sharti. Hii ni sunna. Kwa hiyo ukiacha sunna hata kama na amda la haraj, hata kama ni amda, lakini pale ni haja. Pale unapokuwa uko peke yako huko nyumbani, hakuna tatizo lolote, unaswali peke yako, kuidhihirisha ni afdhali, isipokuwa labda kama kutakuwa na shida, pengine mtoto amelala na ukahisi ukisoma hivyo pengine naweza kaamka, kwa hakadha. Kwa hali za namna hiyo yajuzu kuidondosha hiyo, kuidhihirisha au ukaisoma kwa siri. Lakini sunna hata jamaatan, katika swala ya jamaa hiyo ni moja kwa moja. Huwezi ukaswalisha swala ya jamaa, unaswali swala ya magharib hata kama ni kwenye msikiti ukasema utasoma siri. Naam, hiyo tunaizungumza kwa munfarid anayesali peke yake. Kwa nini? Kwa sababu kama wengi watachelewa mathalan, na kila mtu akaanza kusoma kwa sauti swala ya magharibi au isha, itakuwa fujo msikitini, itakuwa ni fujo msikitini. Sasa sauti zile zitaingiliana, itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo kusirisha inakuwa ni afdal. Jawazi italati alqiraati fiha, lakini katika faida nyingine ni kujuzu kuirefusha swala ya magharibi ni haja, pale kunapopatikana haja ya kufanya hivyo. Walhadithi sabi wa tis'un, hadithi ya 97 anaisimulia عن البراء بن عازب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر فصلى العشاء. Sahabi jalil huyu anasimulia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi safarin fasalla al-isha. Anasema alikuwa safarini akaiswali swala ya isha, fasala al-isha al-akhirata, aliswali swala ya isha ambayo ni swala ya mwisho. Faqaraa fi ihda rak'atayn, aliswali katika moja ya raka mbili, bitin wa zaitun, kwa suratu bitin wa zaitun, suratu tin, yani suratu tin, akaya na bitin wa zaitun. Fama sami'tu ahada ahsana sautan au qira'atan minhu, anasema sijapata kusikia mimi mwenye sauti nzuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini vile vile sijapata kusikia mwenye qiraa safi kama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana ijmali suratu Tin min qisar al-mufassal allati tuqra fi salati al-maghrib. Hizi sura ni katika sura ambazo ni ndogo ndogo ambazo mara nyingi zinasoma katika swala za maghrib. Waqad qaraa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi salati al-isha, lakini ameisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala ya isha, li'annahu kana fi safarin, hii ni kwa sababu alikuwa safarini. Wasafaru yurai fihi takhfif, na safari inatizama zaidi takhfif, yani kule ule utakhfif, uwepesi, wa tashihil bimashaqatihi, kwa sababu ya uzito wake, uzito wa safari. Walihadha istahabba fihi qasr salati rubaiya, lakini kwa ajili hiyo, kwa sababu ya mashaka ya safari, imependeza kupunguza swala zile ambazo ni nne kuja katika mbili. Wa maa kauni nabii sallallahu alayhi wasallam musafiran fa innahu lam yatruk ma yab'ath ala al-khushu', pamoja na kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni musafir, lakini hakuacha kile ambacho kinachopelekea kupatikana utulivu na unyenyekevu katika swala. Maanake alikuwa safari, lakini aliweza kusoma sura Tin, ambayo sura Tin ni katika sura ambazo sio ni za kati na kati, lakini alisoma sura Tin pamoja na kuwa na safari ili aweze kupata khushu' na utulivu, wa ihdaru alqalbi, na aweze kuhudhurisha moyo katika swala ala samai alquran wa huwa tahsini sauti fi qiraati salah, kwa kule kuirembesha sauti, kuifanya sauti iwe ni nzuri zaidi, pamoja na kuwa yuko katika safari. Manake katika safari kulingana na hali zilivyo, manake swala nyingi itakuwa unasoma tu pasina hata kuangalia sauti imependeza au haijapendeza, sababu si unawahi kuondoka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuliangalia hilo, pamoja na kuwa na safari, lakini alisoma qiraa safi chenye sauti safi. Kwa nini? Kwa sababu yeye alitaka atulizane na moyo uhudhurie katika swala. Ma yukhadhu min alhadith jawazu qiraati qisar almufassal fi salati al-isha, kufaa kusoma sura hizi ambazo ni za kati na kati, fupi fupi katika sala ya isha. Anna al-ahsana takhfifu salati fi safari, lakini jambo zuri ni kupunguza, ni kutorefusha swala katika safari, yani swala iwe ni ya kati na kati, isiwe ndefu, hasa pale watu wanapokuwa katika safari. Wamaraati hali almusafirin, lakini na kuangalia hali za wasafiri, kwa sababu kuna anayewahi sana, kuna kwa hiyo hakuna haja ya kurefusha zaidi. Walau kana inda al-imam raghabatan fi tatwil, hata kama imam ana mapenzi angependa kurefusha, lakini madamu yuko katika safari ya ni vizuri zaidi akasoma sura fupi fupi. Ithnain, thalatha, istihbab tahsin saut fi alqiraa, na hapa tunaona kupendeza au kufaa kupendezesha sauti ya msomaji katika swala, kwamba qiraa iwe ni sauti iwe ni nzuri. Lakini hapa kuna tambii, kuna watu wanapendelea kweli sauti kuwa vizuri, lakini unaacha kitu kizito, kitu chenye umuhimu mkubwa mno, kuchunga usomaji wa kitajwidi ambao unazingatia kanuni za usomaji. Swala la kuendesha sauti ni swala zuri, lakini litafaa pale ambapo Qur'ani itasomwa vile kama ilivyoshuka. Rattil Qur'an tartil, Qur'an lazima isomwe vile ilivyo inavyotakikana kusomwa, lakini sio kwa kuendesha sauti alafu ikawa unavuruga vuruga. Hasa kwa kuvuruga vuruga, bora usome na sauti yako ya kawaida ambayo haina manjonjo yoyote. Hiyo ni bora zaidi kuliko ile manjonjo alafu kawa kuna vurugu vurugu nyingi. Ngine unaruka hizi unazibadilisha kasra, unaweka fatha fatha, unaweka dhamma, sukuni unaweka nini, lakini ukiwa unajaribu kuiga sauti fulani au kupendezesha sauti, hichi ni kitu ambacho sio kizuri, bali kinaweza ikapelekea kupunguza ule ubora wa swala yako.
Baada ya kuongeza ubora ukapunguza. Kwa hiyo lazima sauti ni jambo zuri, lakini lizingatie uhalisia, na hasa hasa hifdhi inapokuwa inatetereka, ni vizuri mtu asijichanganye kuigaiga sauti. Kama hifdhi inatetereka, ukiigaiga sauti, yani asilimia kubwa lazima utakuwa unavuruga, yani utavuruga zile taratibu raka, yani zile tajwidi zote utazipoteza. Lakini pale inapokuwa hifdhi imekaa vizuri, basi mtu hata akiamua kuiga sauti yoyote anaweza kwenda nayo, kwa sababu ni kwamba hifdhi yake iko vizuri, yani sio kwamba anatetereka katika chochote, kwa sababu sura zile zimekaa vizuri katika kichwa chake. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini kuna haja ya tambihi kwamba isije ikaangaliwa hilo alafu ukapoteza kitu muhimu na cha msingi sana. Naam, siba tahsini sauti fi alqiraa walau fi salati li'annahu yub'ath ala alkhushu'i walhudhur, kwamba sauti nzuri na inapelekea watu kuwa na utulivu katika swala, lakini na kuhudhurisha nyoyo zao katika swala. Hili jambo sahihi, jambo lipo. Sauti inapokuwa nzuri, hata kama una haraka haraka kidogo, zile vurugu za kuwahi zinakwisha, kwa sababu ya kutaka kusikiliza utamu wa Qur'ani. Na Qur'ani walillahi alhamd ni dhu halawa, ina utamu wa aina yake. Kwa pale unapokuwa sauti ni nzuri, inakufanya utulizane katika swala. Tayeb, alhadithi thamin wa tis'un, hadithi ya 98 inasimuliwa na mama yetu Aisha radhiyallahu anha, amesema an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan ala sariyatin fakana yaqra'u li ashabihi fi salatihim fayakhtimu biqul huwa Allahu ahad falamma raja'u dhakaru dhalika li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema mama Aisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma aliteua, maana alikuwa na kawaida ya kutuma watu kikundi. Saria ni kikundi cha, yani ni kama, yani tunaweza kusema ni kama kikundi maalum ambayo kinakwenda kwenye operation maalum, yani sio vita ambavyo ni kwamba ni vita vikubwa, isipokuwa ni kwamba kuna mahali hakuko vizuri, anaweza akatuma kikundi ambacho kinaweza kufikia watu labda 70 au chini ya hapo, waende kushughulikia swala sehemu. Kwa hiyo hicho kilikuwa kinaitwa saria. Sasa hii saria alikuwa anazituma sana pale ambapo ilikuwa kuna mahali ambapo hakuko sawa sawa. Sasa alituma saria hii, hiki kikundi cha jeshi, na alikuwa anateua amiri kama kawaida. Fakana sasa amiri yule ambaye alimfanya awe ni kiongozi kwenye kikundi hicho, fakana yaqra li ashabihi fi salatihim, alikuwa anasoma katika, anaswalisha, kwa sababu kawaida ya vikundi, yani amiri wa mahali au wa kikundi husika ndiye ambaye anahusika katika kuswalisha swala. Pale inapotokea kuna swala, basi huyu ndiye anakuwa imamu. Na hii imekuwa ni kawaida kwamba pale inapokuwa kuna kiongozi au pengine mmesafiri ukawa kuna kiongozi, inapokuja kwenye jambo la swala, basi yeye ndiye anayestahili kuwaswalisha, isipokuwa pale atakapoteua mtu mwingine. Achilia mambo ya msikiti ambao kuwa na imamu ratib, tunazungumzia mfano safari, wamesema huyu ni kiongozi wenu, kiongozi huyo ndo ana majukumu ya kuswalisha na kusimamia swala zote. Sasa huyu naye alitekeleza hilo kwa kuwa anawaswalisha wenzake, akawa anaswalisha, lakini katika rakaa ya mwisho katika kila swala zile za jahara anahitimisha na qul huwallahu ahad, kwa maana sura al-Ikhlas. Falamma raja'u dhakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waliporejea kutoka katika operesheni yao wakamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Saluhu li ayi shay'in yasna'a dhalika, hebu muulizeni huyo alikuwa kwa kitu gani hasa kilichokuwa kinampelekea afanye hivyo. Fasaluhu faqala liannaha sifatu rrahmani azza wa jalla. Alivyoulizwa akasema ilikuwa naipendelea hivyo kwa sababu ina sifa za Allah tabaraka wa taala. Fa ana uhibbu an aqra'aha, na mimi napenda niisome suratul Ikhlas kwa sababu ya sifa zilizopo katika sura hiyo za Allah tabaraka wa taala. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhbiruhu, mpeni habari huyo, anna Allah taala yuhibbuhu, kwamba Allah tabaraka wa taala naye anampenda. Kwa kule kupenda sifa zake, basi akamtumia ujumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamwambieni kwamba na Allah tabaraka wa taala anampenda. Baik, adhana inshallah tupate adhana alafu tuendelee. Hadithi ya 98 tunaendelea nayo. Almaana alijmali anasema amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi ba'd ashabihi ala sariya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteua baadhi ya watu waende kwenye kile kikundi kama tulivyoeleza hapo mwanzo. Min adati al-amra annahum humul a'imma fi salah, na katika ilivyokuwa ada kwamba viongozi ndio wanaobidi waiongoze swala. Walmuftun, na wale walmuftun lifadli ilmihim wa dinihim, lakini na wale wanaotoa fatwa kwa fadhila ya elimu yao na dini yao. Viongozi ndio wanaongozaga swala. Mfano hata ingelikuwa mfano rais yupo na yupo kwenye msikiti fulani mathalan, na swala imefika, yeye hasa ndiyo mwenye haki ya kuongoza swala. Na hili alhamdulillah limethibitika kwa wale wanaofuatilia dola ya Syria baada ya kuwa Allah amemuondosha Bashar al-Assad, amekuja kiongozi mwingine ambaye walillahi alhamd Ahmad Shari hafidhahu Allah taala ana uwezo huo wa kuweza kuiongoza swala kwa sababu anayo ilmu hiyo, lakini vile vile anao uwezo pia wa kutoa hutuba sababu ni vijana wamelelewa na dini. Kwa hiyo anapokuwa mahali anao uwezo wa kuiongoza swala, ameshaongoza swala mara nyingi, anaiongoza swala, bali hata hutuba anao uwezo wa kutoa hutuba. Sasa viongozi wa namna hiyo hasa ndio uhalisia, ndivyo inavyotakiwa iwe hasa. Anapokuwa mahali basi ndiye ambaye anakuwa na amri ya kuiongoza swala. Kwa hiyo amefanya hivyo, lakini nasikia hata wale ambao walikuwepo kipindi cha Al-Hasan Mwinyi, Allah amrehemu, sikia aliziongoza nyingi pia katika ziara zake, hafla mbalimbali alikuwa anaongoza swala na mahali anaongoza. Hiyo ndiyo afdal, sababu ndiye mwenye amri. Kwa hiyo lakini anaongoza swala na ndiyo hasa sheria inavyolitambua namna hiyo. Lakini kwa sababu ya hali, si kwamba ni vibaya kuongoza mtu mwingine, lakini sunna zaidi ni yeye kuongoza swala. Naam. Na fakana yaqra qul huwa Allahu ahad, alikuwa anaisoma qul huwa Allahu ahad fi rak'ati thaniya min kulli salat. Falamma raja'u min ghazwatihim ila nabii sallallahu alayhi wasallam dhakaru lahu dhalika faqala saluhu li ayyi shay'in yasna' dhalika ahuwa limahdhi almusadafa am li shay'in min ad-dawa'i, kwamba alikuwa anafanya basi tu au kuna kitu kilikuwa kinampelekea kufanya hivyo.
Faqala al-amir sana'tu dhalika liishtimaliha ala sifati ar-Rahman. Amiri akaa amesema nimefanya hivi kwa sababu ya sifa za Rahman zilizojaa katika sura hii. Hii kama utakavyokuja kuona miongoni mwa faida kwamba mtu kuuliza, yani kwamba kuna jambo limekutatiza, kuliko kumdhania mtu vibaya, bora umuulize. Ukimuuliza unakuwa umekwenda vizuri zaidi, sababu unaweza ukamuuliza akakupa jibu lenye kujitosheleza na jambo likakaa vizuri, na pengine ukasema angelikuwa ni mimi ningefanya makubwa zaidi au ningefanya zaidi ya hapo. Kwa hiyo hapa unaona kuna haja ya unapotatizika na jambo usifanye haraka kumdhania vibaya, bora umuulize kwa nini hasa amefanya hivi. Pengine ungemuuliza kwa nini amefanya hivi, ungepata jibu ambalo lingekukinaisha wewe, na pengine ungependa na wewe kufanya hivyo kuliko ungedhania kwamba huyu jamaa ima ana kiburi au ana nini wa haka. Na ni vitu ambavyo wengi tunavikosa hivi vya kuuliza pale unapoona jambo limekwenda ndivyo sivyo, au ikienda kinyume vile unavyoelewa. Ni kama ungeuliza pengine mambo yakwenda vizuri. Kuna mifano mingi hapa, yaani kuna hali inaweza ikachafuka sana kwa sababu ya kutouliza ni kwa nini wamefanya mambo haya. Mtu anafanya jambo na pengine ni la haramu hasa, lakini wezi, kwa nini umuulize kwani umefanya hivi? Yaani wewe ukishaona mtu kafanya jambo la haramu haraka haraka wewe utamhukumu jamaa mshenzi, jamaa mshenzi sana. Lakini pengine ungemuuliza kwani umefanya hivi, angekupa jibu, ungesema ningelikuwa mimi ningefanya zaidi ya hapo ulivyofanya, kwa vile ulikuwa hujui kwa nini amefanya hivi, na pengine ungesema kumbe ingelikuwa ni mimi ningefanya zaidi ya hapa. Kuna swala mfano la muasasa hii kusajili taasisi hizi. Walivyokuja mashekhe kutoka mamlaka akasema mambo ya taasisi hayafai, wakakata kata, sababu fai vina maana ya nini, wakabali wakawakejeli wengi, wakawatoa katika manhaji, wakafanyaje wale wale wenye mataasisi. Lakini maskini hawakuuliza kwa nini mmesajili taasisi, na wakati taasisi ni uhizbia au taasisi ni haramu kwa mujibu wa sheria, sababu Uislamu hawatakiwi kugaiwa makundi makundi. Kwa nini nyinyi mmegawa makundi kwa kuanzisha miasasati, kwa maana kufungua mataasisi? Kwa nini hawakuuliza? Kumbe ndani ya nchi hii huwezi kuwakusanya watu, wala huwezi kujenga msikiti, huwezi kuweka madrasa, huwezi kufanya chochote mpaka uwe chini ya kivuli cha taasisi. Sasa watu wakakurupushana, wakazungumza makubwa na nini na nini, wakaanza sasa nao wakaanza harakati zao, wakafanya wakafanya wakafanya, wakafika mahali wakapigwa block. Nyinyi bwana, hakuna kuendelea na chochote, na kuanzia leo msikiti funga, hatutaki harakati zozote, hakuna kufundisha watu wala kukusanya watu wala kufanya chochote, full stop, kwa sababu hamko chini ya taasisi yoyote. Sisi tutawaamini vipi? Huenda nyinyi ni magaidi, naweza kutuletea matatizo na nini, kavuruga amani ya nchi. Walivyoona do, kumbe lazima tusajili taasisi. Sasa hapa itakuwaje? Tutarudi vipi kuambia sasa taasisi ni halali? Tushawaambia haramu havifai, hawa wamekosea, wamekosea. Sasa tunarudi vipi katika watu? Sasa waliporudi kugawaika makundi, kukamegeka kundi hapo kubwa. Waliporudi kuambia sasa yafaa kwa dharura, hebu subiri kwanza. Hivi nyinyi hiyo dharura mkuiona? Mbona wengine walifanya vile mkawaona hawafai? Na maana wao hiyo dharura hawana. Sasa ikawa shida. Kwa hiyo Kuna haja ya kuuliza mambo pale unapoona mambo yamekwenda ndivyo sivyo, na hasa hasa yanapofanywa na wataalamu ambao unawadhania wamesoma, na hasa pale yanapofanywa na wale ambao unawadhania wamesoma na wako vizuri. Usiwe ni mtu wa haraka haraka kuhukumu, kwa sababu pengine kuna yale yaliyokuwa chini ya kapeti wewe huyajui. Wewe kama wewe hapo huyajui, lakini kwa sababu wao wamekumbana nayo wakatizama wakaona, kumbe inabidi turudi huku tufanye hili japo kwa dharura, lakini tulifanye. Kwa kuna haja ya kuangalia. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ametufundisha, ambia nini, si mnaona kwamba anakosea? Hebu muulizeni, kwa nini afanya hivi huyu, ana nini? Walivyouliza walipata majibu mazuri tu, na ambayo nadhani hata wao kwa kuwa walikuwa wanaona kama ni shida, kwa nini atulazimishe tu ikhlas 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 nini? Ha? Kwa sababu binadamu ana kawaida ya kuchoka kitu kiwa kinajikariri, au labda hajahifadhi sura nyingine, kwa nini agangane na hiyo? Ha? Lakini walipewa majibu ambayo kila mtu anatamani, anayafurahia yale majibu, bali alipewa na bishara nzuri. Unajua sio kitu rahisi kuambiwa Allah anakupenda, hiki sio kitu rahisi. Kumbukeni hadithi ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kumpa, akasema kesho ghadan sa'utihi raya rajulan yuhibbuhu Allah, kesho nitampa mtu bendera ambaye Allah anampenda, mpaka mwisho wa hadithi. Lakini watu walikesha wanagangana kwamba sasa na Umar bin Khattab anasema hakuna siku nitamani uongozi kama siku hiyo. Kuambiwa tu kwamba atakayepewa bendera anapendwa na Allah tabaraka wa taala, anapenda Allah na Allah anampenda. Bora hiyo mimi sasa, kama mimi takuwa napendwa na Allah na Allah ananipenda, sasa hiyo si ndio ufaulu mkubwa? Kuna ufaulu zaidi ya hapo? Sio? Hapa anaambiwa Allah naye anampenda kwa kupenda zile sura kwa sababu ya sifa zake. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa tunadhaniana kheri, na kama wamweza kumkabili muulize. Unaweza ukamuuliza ukapata majibu mazuri tu ya kufurahisha tena, kuliko kumdhania vibaya wakati hujui ni kwa nini kafanya hivyo. Sawa? Hapa tunajifunza husnu dhanni, kumdhania vizuri muumini mwenzio. Sawa? Naam. ما يؤخذ من الحديث جواز قراءة قصار المفصل حتى في غير صلاة المغرب من الفرائض. Hapa kunapatikana ujuzu kusoma qiraatu zile sura fupi fupi, hata fi ghairi salati al-maghrib min al-faraid, hata isiyokuwa swala ya maghrib. Wa fadlu surati al-ikhlas wa istihbab qiraatiha, lakini fadila za surati al-ikhlas na kufaa kwamba inafaa kusoma sura hiyo. Anna tafdil ba'd al-Quran ala ba'd aid lima yahtawi alayhi al-mufaddal, anasema kule kufadhilisha baadhi kwenye Qur'an juu ya baadhi kuna tokana na fadhila za sura husika, ala zinatokana na yaliyomo katika sura ile, zinatokana na yaliyomo katika sura, yani kufadhilisha baadhi ya sura katika Qur'an zinatokana na yaliyomo ndani ya sura ile. Min tamjidillahi, katika kumsifu Allah tabaraka wa taala na kumtukuza Allah tabaraka wa taala, wa thanai alayhi, na kumsifia. Fahadhihi suratul karima aljalila tashmilu tauhid al-i'tiqad, lakini sura hii ambayo ni tukufu Imekusanya itikadi, imekusanya tauhid na itikadi ya Muislamu. Na Suratul Ikhlas ni suratu, bali inaitwa katika sura nyingine Suratul Tauhid. Suratul Tauhid, sura ya ambayo inampwekesha Allah tabaraka wa taala. Wama yajibu ithbatihi lirabbi min al-ahdiyya, vile ambavyo ni wajibu kuthibitisha kwa Allah tabaraka wa taala, almunafia lishariki, ambayo vinapinga vinakanusha ushirika wa chochote kwa Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah hana mshirika kwa hali yoyote. Wasamdia almuthbitatu lillah, lakini na kwamba Allah ndiye anabidi kukusudiwa, kule kukusudiwa kwamba umedhibitika kwa Allah tabaraka wa taala kwamba Allah ndiye mwenye kukusudiwa. Jamii sifati alkamali, kwa sifa zote za ukamilifu. Wa nafi alwalid walwalad, na kukataa na kukanusha kwamba Allah hakuzaa wala hakuzaliwa, lakini na kukanusha kwamba hafanani na chochote katika viumbe vyake, hana anachokifanana katika viumbe vyake. Na wanachuoni wanasema huu ni mlango ambao wamepotoka au wamekwenda tenge wengi katika wanawazuoni, illa qalilan minhum, yani kuna watu ambao wanafahamika ni wana wa chuoni wakubwa sana, lakini katika babu al-asma'i wa sifat wameanguka mweleka wa juu mno. Sio kitu cha kawaida hichi, kimethibitika kwa ahli sunna wal jamaa peke yake. Kwa hiyo watu wameanguka mweleka katika kuthibitisha sifa na majina ya Allah tabaraka wa taala. Wengi wameleta tawili, wamefanya hivi, wamefanya hivi, wamefanya, wamejipa shida, wamekwenda tofauti na salafu saleh. Kwa hiyo sio mlango mwepesi, ni sura yenye heshima, bali imepewa thuluthul Qur'an, yani sura peke yake ni suratul Qur'an, yani suratul Ikhlas peke yake ina fadhila za theluthi ya Qur'an. Ni kwa nini? Kwa sababu ya vilivyobebwa katika sura hii. Kwa hiyo sio vibaya au ni jambo zuri sana kila Muislamu kuipenda sana hii sura, kwa sababu imekusanya tauhid na aqida zetu. Ni kama unavyoona Suratul Fatiha, kitu kinapata fadhila kulingana na kile vitu vilivyomo. Na hata ninyi mnajua chombo ili kiwe na thamani ni kutokana na vitu vilivyo kwenye chombo kile. Yaani kama ni glasi ikiwemo maji na ikiwemo juisi na ikiwemo asali, ikiwemo maziwa, hapa thamani zinakuwa tofauti kulingana na kilichomo kwenye chombo hicho. Chombo kinakuwa na thamani kulingana na kile kilichomo, ha? Au kitakuwa na thamani kulingana na kimetengenezwa na nini. Wahaka. Kwa hiyo sura hii ikawa na heshima kubwa kwa sababu ya ilivyovibeba katika sifa za Allah tabaraka wa taala. Wa anna al-a'mali yuktabu thawabuha bisababi ma yusahibuha min an-niyya salihah, kwamba matendo kumbe yanaandikiwa thawabu kutokana na nia iliyoambatana na tendo hilo iliyokuwa ni njema. Kwa maana tendo unapolifanya, nia yako inapokuwa ni kawi, ikhlasi yako inapokuwa juu, inalipwa malipo makubwa zaidi. Lianna Nabii sallallahu alaihi wasallam amara bisu'al 'anil qasdi, kwani Mtume sema ameamrisha aulize maksudio yake ni nini hasa, bitakririha, kwa kuikariri hiyo sura. Wa annahu yanbaghi an yakuna ashabu alwilayat walqiyadat min ahli alilm walfadl waddin. Anasema yafaa Au inapaswa watu ambao wamepewa amri na uongozi min ahli ilmi wal fadl wad din, ndio wawe ndio wanaongoza katika sala. Wa annahu min man ahabba sifata Allahi wa tazawwaq halawati munajatihi biha falillahi yuhibbu fallahu yuhibbuhu. Anasema ama yule mwenye kupenda sifa za Allah na akawa anatalazzaz, anapata, anahisi kufurahia, anafurahia zile sifa zake, anahisi utamu wa imani yake, basi Allah tabaraka wa taala anampenda mtu huyo akiwa anatalazzaz. Lianna aljazaa min jinsi al-amal, kwani malipo ni kutokana na vile ulivyotenda. Wa anna ikhbari alwali al-akbar an a'mal al-umara wal-ummal liqasd al-islahi la yu'addu washayatun wala namima. Anasema kule kumhabarisha kiongozi yale yaliyojiri haihesabiki kwamba ni namima, kwamba ni kusengenyana. Mfano watu wamekwenda mahali, na hii imetokea sana, sio katika hadithi hii, hadithi nyingi zimeeleza habari hiyo kwamba watu wamekwenda, jambo limekwenda hivi, mtu anakuja anamwambia kiongozi, haihesabiki kwamba ni namima, kama ni kusengenyana au ni unoko, ni nini na vitu kama hivyo. Watu wakienda wakaagizwa mahali alafu habari zikachoropoka zikaenda kwa kiongozi, utapata lawama kubwa sana. We bwana, vipi bwana, kwani usingeachana nayo, ufai bwana, na mdomo mdomo na nini? Hasa hasa kama watawala hawa wameagiza kikosi kazi alafu zikavuja kwenda kwa kiongozi kama rais, inaonekana huu bwana, hapana, fulani bwana, akifahamika kwamba ni fulani inaonekana. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwalaumu kwamba wamemsema kiongozi wao. Ni jambo ambalo liliwatatiza. Kwa kama ni kitu ambacho kimewatatiza, wanakuja kupata majibu ya uhakika, sio katika mambo mabaya. Na hii inatokea kwamba watu wanakwenda kule kwenye mizunguko yao, wanakumbana na jambo, analileta kwa kiongozi, maana kule kulitokea jambo fulani kawa hivi na hivi na hivi, sasa hatujui uhakika wake ni nini. Ni jambo lipo na wala sio ubaya, halina ubaya, halina dhambi katika sheria. Wajazakumullahu khair. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Inshallah sasa tunakaribisha